Kama wizara tutaendelea kuongeza ufugaji nyuki, tutaendelea kuhakikisha uzalishaji wa asali unaongezeka kutoka tani za sasa 32,671 hadi kufikia uzalishaji usiopungua tani 138,000 ifikapo mwaka 2034. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukuhakikishie tutaongeza uzalishaji wa chavua, tutaendelea kuhamasisha na kuongeza idadi ya mizinga kuliko idadi iliyoko sasa. Tutaongeza uzalishaji wa asali ya nyuki wasiodunga, lakini pia tutaendelea kuongeza thamani ya aina zaidi ya 6 ya mazao ya nyuki kwa kutumia mazao mengine zaidi ya asali kama sumu ya nyuki na gundi ya nyuki. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuihakikishie serikali tutaendelea kuwajengea utaalamu uwezo wa wataalamu wetu ili waweze kufanya kazi zaidi, lakini pia tutaendelea kutenga fedha na hata katika bajeti yetu ya mwaka ujao malengo yetu ni kuendelea kuongeza vitendea kazi na kuboresha miundombinu katika maeneo ya kufugia nyuki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeendelea pia kuboresha mitaala yetu katika ngazi ya elimu ya ufundi, cheti na diploma, lakini vile vile tumeendelea kubuni miradi mbalimbali kama ya BEVAC pamoja na FOVAC na mingine ambayo lengo letu ni kuendelea kujenga uwezo wa mbinu bora za ufugaji nyuki. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuendelee kuihakikishia serikali tunaendelea kuhimiza utunzaji na uhifadhi wa maeneo yenye fursa za ufugaji nyuki.
Ndugu wananchi, pamoja na serikali kuweka jitihada kubwa kwenye kulinda na kuhifadhi maliasili zetu, bado uharibifu wa maeneo yaliyohifadhiwa umeongezeka kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Napenda nitumie nafasi hii kutoa rai kwa watu wote wenye dhamana ya kusimamia maeneo hayo kuyalinda na kuyaendeleza ipasavyo. Utunzaji wa maeneo hayo uende sambamba na utaratibu utakaowezesha wananchi kufuga nyuki na kujipatia kipato huku wakitunza mazingira. Hivyo Wizara ya Maliasili na Utalii ninaiomba ishirikiane na wadau katika kutoa elimu kwa wafugaji nyuki ili waweze kufuga kitaalamu kwa kutumia vifaa sahihi vitakavyoongeza kiwango cha uzalishaji. Lakini pia nimeambiwa kwamba maadhimisho haya yanaambatana na zoezi la utundikaji wa mizinga ikiwa ni ishara ya kuzindua zoezi hili nchi nzima. Na rai yangu kwa wananchi wenzangu wa Tanzania ni kuwatumia wataalamu wa ufugaji nyuki walio kwenye maeneo yao ili kupata elimu sahihi na kufuga nyuki kwa tija. Hapa Tanzania, mikoa ya kanda ya kati na hasa Dodoma na Singida ina fursa kubwa za ufugaji wa nyuki kwa kuwa sehemu kubwa ya mikoa hii imebarikiwa kuwa na uoto unaotawaliwa na mimea ya aina mbalimbali inayotoa chakula cha nyuki. Moja ya uoto wa kipekee uliopo, kwa mfano pale Manyoni, ni uoto wa vichaka vya Itigi. Kwa Kigogo inaitwa Itigi Thicket. Uoto huo umetawaliwa na mimea ya mdarambwe na mnang'ana ambao unakadiriwa kuwa na kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta 410,000. Na taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa uoto huu hupatikana katika nchi mbili tu hapa duniani, ambapo ni Tanzania na Zambia, huku sehemu kubwa ya uoto huu ikiwa hapa kwetu Tanzania katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hata hivyo, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kasi kubwa ya ukataji na uondoaji wa uoto huu kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu. Na hali hii imesababisha sehemu kubwa ya ardhi iliyokuwa na uoto huu kubaki wazi. Kutokana na hilo, shughuli za ufugaji nyuki kwenye maeneo haya zimeathirika. Ninaielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuyatambua kisheria maeneo yote hayo yenye uoto huo ambayo yamebaki na kuyahifadhi kisheria. Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TFS na mfuko wa misitu, hakikisheni mnawawezesha wananchi na hasa wale wanaopakana na maeneo ya hifadhi kwa kuwapatia mafunzo ya ufugaji nyuki pamoja na mizinga ya kisasa ya kufugia. Lakini la tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, muhakikishe halmashauri na hasa zenye fursa kubwa ya ufugaji nyuki zinaajiri wataalamu wa ufugaji nyuki watakaotumika kwenda kutoa huduma ya ugani kwa wananchi. Jambo la nne ni kwa Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo iangalie uwezekano wa kuwa na mkakati wa matumizi ya nyuki kwenye uchavushaji wa mimea ya chakula ili kuongeza kiwango na ubora wa mazao ya chakula tunayozalisha hapa nchini. La tano ni kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninawataka mshirikiane na wadau kuhakikisha mnaanzisha na kuendeleza programu ya upandaji miti na hasa ile inayotumika kwa ajili ya kutoa chakula cha nyuki. Na hapa muungane na ndugu yangu Dr. Jafo. Lakini eneo la tano ni kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kuzitaka balozi zetu zote zilizoko nje ya nchi zijizatiti katika kutafuta masoko ya mazao ya nyuki yanayozalishwa nchini ili Tanzania yetu iweze kujiongezea fedha za kigeni. Jambo la saba ni kwa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha iangalie uwezekano wa kupunguza kodi kwenye vifaa mbalimbali vya kuchakata mazao ya nyuki kama njia ya kuhamasisha uongezaji thamani wa mazao ya nyuki na kukuza mauzo nje.